Jana tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025, msanii kutoka nchini Nigeria Burna Boy alipiga bonge moja la show kule nchini Kenya. Ilipigika bonge moja la show kutoka kwa msanii huyo kutoka Nigeria, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry au kwenye music industry ya sasa kule Nigeria. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri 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 sana. Sasa kabla ya hii show ya Burna Boy, msanii kutoka nchini Tanzania Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram alidai kwamba ataenda katika hiyo show ya Burna Boy kama kumsupport hivi. Alidai kwamba ataenda nini apige show kwa kutokana na ukaribu wake yeye na Burna Boy, kwa sababu Harmonize aliwahi kufanya kazi na Burna Boy. Lakini pia kama unaikumbuka ile collab ya Diamond Platnumz, Harmonize na Burna Boy. So kutokana na huo ukaribu, Harmonize alidai kwamba ataenda kwa ajili ya kuperform na Burna Boy stage moja kule nchini Kenya. So video zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Harmonize akiwa kule Kenya. Alionekana Harmonize akiwa na BN, lakini pia na wale Sauti Sol, lakini alionekana yuko Kenya. Harmonize alienda kabisa Kenya, lakini hakuonekana akiperform. So kupitia katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, Harmonize ameelezea sababu zilizofanya asiperform pale kwenye stage. Moja kati ya sababu ambayo ameitaja ni kwamba hakufanya sound check. So sound check ni kitu cha muhimu sana kabla ya show. So Harmonize alidai kwamba hakufanya sound check ndo maana hakuonekana pale stejini na Burna Boy, huku akisifia show kali aliyofanya msanii Burna Boy kule nchini Kenya, akidai kwamba ni bonge moja la show, jamaa yuko serious sana. So nimekuwekea hii hapa video ya Harmonize akiwa anaelezea sababu zilizomfanya asiperform pale kwenye stage akiwa pamoja na Burna Boy. So msikilize hadi mwisho, then usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii ili iweze kufikia watu wengine. Utakuwa umetisha sana kila mara kama ukisubscribe, au sio bana? Jina langu ni Chosen One TZ na hii ni Chosen One Media. Tukutane siku nyingine.
Hi everybody. I hope you're all doing fine, man. Happy Ramadan, Ramadan Kareem. So I didn't tell you that I'm in Nairobi and I came to see Burna Boy, my longtime friend, performer. Man, unbelievable, man. Unbelievable. Not just watching him perform, but I'm just proud of him. Like levels of performing, levels of equipment, production. He bought everything from Nigeria, whatever, anywhere in the world, but everything was just organized. Saa nne na dakika hamsini, 10:30, he's on the stage. Kill the show. Everything was serious. Line up the whole stadium from outside. Guess what? Myself, I didn't be able to perform. I really wanted to perform. It's a platform to me. But you know what? Just because I didn't do sound check. Yani sikufanya sound check. So siwezi kuperform. Sio zile show za kuitana. Oya, panda bwana. Everything was organized, man. I'm proud of him and I'm proud of the whole entire team. Tumejifunza as East African, we have learned a lot. I was there with my friends, my brother South Soul. We got a chance to go to VVIP. You understand? We had a conversation. Tumejifunza, ametufundisha vitu vingi, man. Proud of him, man. Proud and proud of everyone that bringing up the culture. That's how it's supposed to be. Very respected, man. Love, man.